Yes, live and direct kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Frida Amani, niko hapa mpaka 12 kamili na Vida Vidox pamoja na Millard Muyanja Ayo.
Yes, ma'am.
Of course, tunaishi na wewe vizuri tu.
Sawa, Vidonga. Vida Vidox.
Yes, page 1 inamilikiwa na Malkia Karen ambaye ni malkia wa nguvu, ambaye pia ana ndoto za kwenda duniani, ikiwa kesho ni siku ya kilele cha malkia wa nguvu.
Page 1.
Malkia ametutajia malkia zake watatu ambao anaamini wao wana uwezo wa kufika duniani ama anatamani kuona duniani. Mmoja wapo ni mama yake ambaye alianza na biashara ya upishi, mama ntilie, mama malishe, na alianza kitambo mpenzi hizo mpaka leo hii ambapo anaamini anastahili kwenda duniani na kuwa mkubwa zaidi.
Yeah.
Karen ambaye alienda mbali zaidi na kutusimulia kuhusiana na yeye alivyopatikana kwenye mazingira ya usingo mama. Sasa mamake alimlea akiwa, ilibidi kwa sababu babake alikuwa hana uwezo, alikuwa anasoma, ilibidi alelewe na mama huku baba akiwa anaendelea na michongo mingine ya kujitafuta.
Yeah.
So sasa hivi tumsikie kuhusu malkia wake wa nguvu ambao wakienda duniani anafurahi kuwaona wakienda duniani zaidi.
Nadhani wa kwanza nitakuwa ni mimi actually. Ni Mvido, unaona jinsi ninavyohangaika mimi jamani, juani nipo, kivulini nipo, kwenye mvua nipo. Kwa hiyo wa kwanza nadhani nitakuwa ni mimi, na nimshukuru sana Mungu kwa hilo, kwa kunipa nguvu.
Okay.
Sasa hivi bado ni kijana, naweza kufanya kazi. Serikali ya awamu yetu imesisitiza sana juu ya kufanya kazi, kwa hiyo nafanya kazi kwa bidii niweze kumudu mahitaji yangu pamoja na familia. Lakini wa pili atakuwa ni mama yangu. Unajua most of the things hasa hasa kwenye ujasiriamali nimevitoa sana kwa mama.
Okay.
Na yeye alikuwa ni mama ntilie wa kishua. Alianza mama ntilie wa kawaida, ugali maharage, wali maharage, akafanikiwa kufungua restaurant Mwanza, watu wengi wanamjua sana. Lakini hata hapa Dar es Salaam pia amefungua restaurant kubwa tu Kigamboni. Kwa hiyo nadhani hata trait ya biashara na ujasiriamali nilitoa kwake na anafanya vizuri tu. Kwa hiyo huyo ni malkia wangu wa nguvu wa pili. Lakini wa tatu, nadhani itaenda kwa Comrade Jokate Mwegelo from UVCCM.
Okay.
Amekuwa akiinspire mabinti wengi, wote tunamuona anavyochapa kazi, akipewa jambo anahakikisha jambo limekuwa jambo hasa. Kwa hiyo I think shout out to her kwa kama nafasi ya tatu kwa mwanamke ambaye namuona kama malkia wa nguvu. Yeah.
Safi kabisa. Na hao walikuwa wanatamani wavuke boda kwa staili gani? Kama mama ulikuwa unatamani avuke boda kwa staili gani?
Awe international, awe kama ni in terms of biashara iwe izidi kuwa international. Kama ni mambo ya upishi na nini, apate wale chefs, restaurants zake ziwe zile restaurants za kimataifa, kwamba nikifika Tanzania kuna 5 star hotel pale kwa mama yake na Karen, lazima nifike nile, unajua eh? Yeah. Lakini hiyo ni kwake, lakini hata kwangu pia namuomba Mungu sana niweze kuwa pia international artist, niweze kufanya vizuri kwenye sekta mbalimbali, kuanzia kwenye kutunza familia, lakini kwenye biashara kama hivi, na jitahidi sana kutoa mishikaki mizuri sana ambayo kwa sasa hivi East Africa ndio inayoongoza. East Africa Vido. Yeah, so
Nakubali, nakubali. Eh? Okay, na mama bado anaendelea na biashara ya mgahawa ama aliachana nayo?
Yeah. No, anaendelea na biashara ya mgahawa toka akiwa binti mdogo. Ana mgahawa lakini pia ana garment, anashona.
Okay.
Lakini mgahawa ndo amebase sehemu kubwa.
Na mgahawa wake uko maeneo gani kwa hapa Dar es Salaam?
Kigamboni. Kwa Kigamboni.
Okay. So tukimuita Karen ni mtoto wa mama ntilie wa Kishua au mama lishe wa Kishua, inakaa ni sawa?
Yeah.
Okay.
Inakaa vizuri kabisa kwa sababu na alianza kuwa mama ntilie wa kawaida tu, sio wa kishua. Alianza kuwa mama ntilie kabisa yule wa mtaani.
Okay, safi sana. Na Jokate umesema unatamani awe avuke boda aende international, how?
Tunamuona ana participate kwenye vitu vingi sana, hususan vya kuanzia vya serikali, lakini vitu vya maendeleo. Yuko kwenye clubs tofauti tofauti ambazo zinachangia sana kwenye maendeleo ya kumnyanyua mtoto wa kike. Kwa hiyo hizi programs tunaamini hata tunavyozitangaza huku kwetu Na kule kwao wanavyozidi kupata fursa international, maana na sisi pia tunapata kufunguliwa zaidi. Kwa hiyo namwombea tu anapokuwa anaenda kwenye mikutano yake, kama kuna chochote cha kujifunza, anavyojifunza yeye, maanake anapata ujuzi wa kuja kutuelekeza na sisi.
Oh. Hapo nilivyokuambia utajie Malkia wa Nguvu hujamtaja Lady Jaydee, na tunaona kuna kipindi mmekuwa karibu.
Nani?
Lady Jaydee.
Oh, yeah, sasa umeniambia nitaje watatu.
Ah, kumbe tungeendelea.
Basi yeye nitamweka wanne.
Okay.
Basi yeye wanne, yeye wanne.
Lakini ukaribu bado still mnao vizuri, mlivyo mnao.
Yeah, tuna ukaribu mzuri tu. Actually jana tumeongea, tomorrow na talk show ambayo mi pia nitakuwepo. Kuna wine talk huwaga anazifanyaga nadhani kwa series hivi, kwa hiyo kesho tutakuwepo pale, na wewe kama utapata time you can pass by tuje kuchukua vi content vile vitatu nyumbani lounge.
Yeah. Umemsikia eh?
Yeah.
Ni Malkia Karen. Sasa historia ya ule wimbo wake wa Single Mother.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Single Mother, Single Mother. Yeye vipi? Watu wamekuwa wakihoji sana mtandaoni, ana watoto. Mbona baba haonekani?
Ana watoto wawili.
Ana watoto wawili. Mashallah. Mbona baba haonekani? Na ina historia nyingine ambayo inahusika na maisha yake. Atatamani kuja siku moja kushare historia hiyo kwa watoto wake.
Vido, unajua single mother tunayemwongelea hapa sio lazima awe yule single mother ambaye hana mwanaume ama ameacha, hapana.
Yeah. Okay.
Kuna wale ambao hawana, wamepata mtoto wakiwa wadogo sana. Mfano mzuri wa marehemu babangu na mamangu, walipata mtoto ambaye ni mimi wakiwa wamemaliza form 6 kwenda chuo. Kwa hiyo walikuwa wadogo sana, yaani wanatakiwa kwenda jeshini, umeona. Kwa walikuwa bado wadogo sana. Sasa hawakuwahi kutengana kipindi hicho, walikuwa ni wazazi wazuri tu, lakini babangu hakuwa na ule uwezo wa kujitegemea. Unaona hiki ninachokiongea? Kwa hiyo tunamsaidia vipi mama Karen? Baba Karen hana uwezo wa kumhudumia mama Karen pamoja na mtoto kwa wakati huo, which is kitu cha kawaida kabisa kwa sababu ya uchumi na vitu kama hivyo, kwa sababu watu huwa wanajitafuta na baadaye wanakuja wanavipata. Sasa tunamuencourage yule binti ambaye tayari ameshapata ujauzito asikate tamaa. Pili, aangalie fursa za kazi na ujasiriamali, fursa za kibiashara, ili aweze kujisimamisha yeye pamoja na familia. Hapa hatusemi kwamba hatutaki kutetea kwamba hapana, mwanaume kama ameshakuacha hatutaki tena wanaume, hatuwapendi. Hapana, sisi tunajaribu kuangalia nafsi zetu na watoto kwamba kesho na kesho kutwa lazima nisimame vizuri kiuchumi ili familia yangu ile, familia yangu ivae, familia yangu vitu vidogo vidogo kama basic needs isikose.
Hiyo ambayo umeniambia baba na mama wakati unapatikana wakiwa form 6 ilikuwa ni mwaka gani?
Umbea huo, kumekucha, kumekucha.
Ambapo sasa tutajua tumezaliwa mwaka gani wewe hapa. Ambapo ni 90 na kitu hapo, si ndio?
I'm old. I'm old. I am old. Mimi ni mtu mzima.
Tunajua kweli.
Don't let the pretty face fool you. Ni kasura tu kaka baby face, lakini mimi ni mtu mzima.
Okay, historia yako inavyo ya kwenye maisha yako, unatamani siku moja kuja kuhadithia watoto wako kwa namna yote ile, yani kuanzia baba, mama hadi wewe hivi sasa.
Yes, na hadithi nyingi sana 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 za kuwasimulia watoto wangu na wajukuu zangu inshallah panapo majaliwa. Kwa hiyo na kila siku naendelea kujifunza kwa ajili yao, kuendelea kuwa mama bora kwa ajili yao. Yeah.
Yeah. Karen ni single mama ama tunamwekaje?
Hapa kuna mishikaki sasa inaungua. Hebu ngoja nitarudi kidogo, sawa? Mishikaki yangu inaungua, ipo hapo jikoni. Ngoja kidogo nitarudi.
Akaenda. Yeye unatuimbia wewe single mama, single mama.
Yeah.
Wewe vipi?
Ipi? Akawezaje kwenda kupika?
Akawa mishikaki.
Namna gani pale? Kama kazungumza vizuri.
Amehepa.
Ameeleza vizuri.
Yeah, lakini ameongea fresh.
Of course.
Yeah.
Sikuwahi kujua kama amezaliwa wazazi wake wakiwa kidato cha 6.
Ah.
Ni darasa la 6?
Kidato. Form 6.
Kidato ni sekondari.
Yeah, from 6.
Ila Frida.
Kidato cha 6. Sema kidato cha 6 kidogo wanakuwaga watu wazima fulani, japokuwa ni wanafunzi bado. Nakuelewa.
Sawa, page 1.
Namna hiyo.
Bana, shukrani sana kwa Vidonga.
Hamna noma.
Tumeishi na sisi, tumeishi naye kwenye page number 1.
Oh yeah.
Page number 2 coming up next.
Kuna hii story mmeiona ya Shilole hii. Ameposti sasa hivi. Mnaweza kusema mbona sijafanyia kazi? So far sio jambo la mimba kweli.
Okay, ujauzito.
Nafikiri sio swala la ujauzito kweli. Hajajifungua. Sababu juzi kati hapa tulikuwa pale kwenye iftari. Hata kama tumbo linajificha, hata kama ni mjamzito, ina maana wiki mbili nyuma.
Alikuwa kawaida tu.
Lakini pia nina
Lakini kuna watu wana miili yao inaruhusu kujificha kabisa.
mniwekee chochote kwenye hilo, nasema sio kweli.
Okay. Sisi hatuwezi kubishana na video kuhusiana na mimi nitasubutu.
Tuishi humo.
Sijui kama Millard, lakini mimi I can.
Tusubiri tu, nilikuwa najaribu kumtafuta nikaa simpati, lakini niaminini mimi sio kweli.
Naam.
Yeah.
Okay.
Okay. Basi sawa.
Hamna noma.
All right.